Jamani, mimi niwatakie kila la heri kwenye mashindano haya, lakini ninachosisitiza kuliko yote ni kwamba mipira au mchezo ni fair play, ni ushirikiano kwa maana ya kujenga udugu zaidi katika mashindano haya. Kwa hiyo tucheze kwa kuimarisha zaidi kwamba tunasherehekea uhuru wa nchi yetu, miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, tucheze kwa fair play. Asanteni sana, nawatakia kila la heri na mashindano.
Mchezo wa leo kama unavyoona tumecheza vizuri, tumejitahidi, lakini ndio hivyo, haikuwa riski, haikuwa upande wetu, kwa sababu kwenye mpira lazima matokeo, lazima timu moja ishinde. Hata tungeenda draw, lazima timu moja ingetakiwa kushinda. Tumecheza vizuri, tumefight, tumetengeneza nafasi nyingi sana, tumeshindwa kutumia, lakini wenzetu wametengeneza nafasi chache, wameweza kuzitumia. Ndio mpira, ndio jinsi ulivyo. Siwezi kulaumu wachezaji kwa sababu kocha ndo anayeona. Kocha amepanga kipindi cha kwanza, amepanga timu, ni wachezaji sote tunafanya mazoezi kwa pamoja. Ameona na kwenye mazoezi tumecombine vizuri. Kwa hiyo kocha ameona kwamba apange vipi ili tucheze kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo, hatukuweza kumpa matokeo, tukafungwa, tukaruhusu goli kwa sababu tulikuwa slow. Lakini kipindi cha pili kocha aliona kwamba madhaifu yako sehemu gani, akarekebisha. Ndio maana ukaona hivi tumecheza, tumeforce, lakini ndio hivyo.
Mchezo wa leo kiukweli ulikuwa ni mchezo, kwanza ulikuwa ni wa watu ambao tunajuana, ni watu ambao tunatoka sehemu moja. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa una upinzani mkubwa sana. Ila tunashukuru Mungu kwa kipindi cha kwanza tumeucheza mpira vizuri, tumezichanga karata zetu vizuri, tumepata goli mbili. Kipindi cha pili tumejitahidi kucheza, lakini wenzetu walikuja kutuzidi mchezo wakapata goli moja. Basi matokeo yakatoka 2-1, lakini mchezo ulikuwa mzuri sana. Zaidi waendelee kujitokeza, maana ni sikukuu ya uhuru kwa miaka 60 sasa. Ni jambo la kujivunia. Kiukweli inapaswa wajitokeze ili waone vijana wao jinsi tulivyokuwa na vipaji na tuna uwezo wa kufika mbali zaidi ya hapa tulipo.